Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha namba 73 ibara ya 4 cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinaihujumu timu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika shtaka la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo ambapo Oktoba mosi mwaka 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Simba na kuonesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume cha sheria. Kamati imemtia hatiani katika shtaka hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu sheria namba 6 ibara ya kwanza b namba 6 ibara ya kwanza c cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ikitaarifu umma kwamba makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela amefungiwa miaka 5 kutokana na ukiukaji wa maadili ya kisoka la Tanzania. Of course, nadhani Mwakalebela kuna vitu ambavyo alivitamka kipindi hicho cha nyuma hadi imefikia hatua hii kufungiwa, ikiwa ni siku ile ya mwisho ambapo klabu ya Yanga waliitisha mkutano na kuanza kusema matatizo ambayo yanawakumba ambayo wanakutana nayo kwenye ligi. Lakini ni kwamba moja ya maneno ambayo aliyatamka Mwakalebela ikiwa ni kutamka kuwa watasusa ligi ama wataachana na ligi endapo kitendo hiki kitaendelea, kitu ambacho kilileta sitofahamu kwa wapenzi na mashabiki wa soka nchini, hata kufikia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo walikaa kamati ya maadili na kuweza kulishughulikia swala hilo na kuweza kumpiga nyundo. Hebu jiulize, kati ya kupigwa na nyundo kichwani au kuangukiwa na gorofa, ipi inaweza kuuma zaidi ama ipi ungependa kukutana nayo? So lakini yeye naweza nikasema Mwakalebela amekutana na nyundo ya kichwa. Of course ndio vitu ambavyo amekutana navyo Mwakalebela. Ni moja ya viongozi ambao wapo kwenye soka la Tanzania hasa kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini ndo mambo yapo hivyo, amemkuta hivyo. Pole kwa wananchi, lakini pole kwa Mwakalebela pia, kwa sababu hili ni pigo kwa uongozi wa klabu ya Yanga kuondokewa na yani sana kwamba kupungukiwa kwa makamu mwenyekiti wa klabu hiyo, kuto kujishughulisha na soka miaka 5 na faini ya shilingi milioni 5 ambazo inasadikika kwamba anatakiwa azilipe kutokana na ukiukwaji wa maadili wa soka la Tanzania jinsi ambavyo linamuhitaji, ikiwa ni kinyume cha sheria kufanya hivyo ambavyo alifanya Mwakalebela. Lakini tukio lingine linamuelezea ni kwamba kipindi kile wakati sakata la Bernard Morrison akitoka Yanga kuelekea klabu ya Simba, kulikuwa na habari za hapa na pale kuhusiana na usajili huo, lakini Mwakalebela kuna wakati alitamka ya kwamba yeye Mwakalebela na mkataba ambao unahusisha kati ya klabu ya Simba na Bernard Morrison, kitu ambacho ni kinyume cha sheria kutokana na kile ambacho alikifanya kama kiongozi mkubwa wa klabu kubwa na kongwe hapa nchini. Hicho ni moja adhabu nyingine ambayo ameandikiwa kwenye taarifa hiyo ya TFF Frederick Mwakalebela. Hii inaonyesha kwamba bado soka letu la Tanzania kuna mambo mengi Hadi kufika katika nchi za ahadi ambazo watu wengi wanatarajia kufika zaidi. Mwisho wa siku tunaacha kuwaza maendeleo, lakini kuna baadhi ya wadau wa soka nchini wametolea mtazamo wao ni kwamba wao wanaona kama TFF inawaonea klabu ya Yanga, lakini sio hivyo. Kinachochezwa uwanjani na kile kinachochezwa nje ya uwanja huwezi jua, lakini cha msingi ni kwamba tujikite katika kuangalia kile ambacho kinachezwa uwanjani. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, msimulizi wa tukio hili kutokana na kile ambacho kimemkuta Frederick Mwakalebela. Naweza nikasema nyundo ya utosini ambayo amekutana nayo Frederick Mwakalebela. Hii ni pigo kwa Yanga kutokana na kwamba kutakuwa na pengo kubwa kwenye uongozi wa Yanga. Hii ni The Judges TV. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata story mbalimbali, usisahau kucomment na kushare. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.